Bwana libarikiwe, wapendo wa Mungu. Acha tuone somo linalopatikana katika kitabu cha Zaburi ya 19 na mlango wake wa 13. Mtunzi wa Zaburi hiyo ni Daudi mwenyewe au Mfalme Daudi mwenyewe. Mfalme alipokuwa kwenye maombi alimtegemea Mungu, na wakati alipomtegemea Mungu alimwomba Mungu amzuilie yeye Daudi asiwe mtu wa kiburi. Najua huduma inayokuwa na kiburi ni huduma isiyokuwa mzuri mbele za Mungu, hata wanadamu pia. Kwa hiyo kwa maombi yake aliomba Mungu asiwe na kiburi wala kutawaliwa na kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Pia ndipo atakapokuwa kamili. Mtu asiyekuwa na kiburi mbele za Mungu, huyu anakamilika mbele za Mungu. Pia atakuwa safi bila kuwa na kosa lililo kubwa. Katika huduma tunapokuwa watu wasiokuwa safi na watu wasiokamilika mbele za Mungu na watu wanaotawaliwa na kiburi na kuwa na kiburi, hiyo ni kosa mbele za Mungu. Kwa maana hiyo, Daudi aliomba hayo sababu Mungu anakataa katu katu mtu wa kiburi. Mungu anakataa mtu asiyekuwa safi. Mungu anakataa mtu asiyekamilika. Mungu anakataa mtu anayetawaliwa na kiburi. Mungu anakataa mtu wa kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu aliyekuwa na kiburi, mguu wake hauwezi kumsogelea Mungu. Pia ni machukizo kwa Mungu. Mungu hataki watu ambao wanaokuwa na kiburi na hata kosa adhabu. Tunaposoma Zaburi ya 36 mlango wake wa 11, pia tunasoma Methali 16 na mlango wake wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Tuone nguzo ni nini? Nguzo ni kipande cha mti uliochomekwa ili kubeba uzito wa paa. Tunaposoma katika Waamuzi 16 na vesi ya 26 hadi 30, tunaona hapo Samsoni na Delila. Wakati Delila alipofanyikisha kumsaliti Samsoni mbele za Wafilisti, kweli Samsoni alishikwa na akatobolewa macho na wakamwingiza katika ukumbi, wakaanza kumuziaki Samsoni. Lakini kwa bahati nzuri kwa Samsoni, aliona kijana mmoja pamoja na maombi yake ya kimoyomoyo, Mungu nisaidie. Na alipoona kijana yule alimsaidia, akamwelekeza Samson. Samson akashikilia nguzo, mkono wake wa kuume ukashika nguzo na mkono wake wa kushoto ukashika nguzo. Na wakati aliposhika alibomoa hiyo nyumba. Biblia inasema kwamba watu 3,000 walifariki. Jina la Bwana libarikiwe. Pia nguzo ni jambo la msingi. Nguzo ni jambo la msingi. Pia nguzo ni kanuni. Pia nguzo ni sheria. Tunaposoma katika Yohana 17 na 24, maombi ya Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, aliomba ili mitume wawe pamoja na yeye mahali popote ambapo yeye Yesu ataenda, washirikiane kwa pamoja, wakae kwa pamoja na watende kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Maana watu wanapotenda kwa pamoja, wanaposhirikiana kwa pamoja, hiyo ni msingi wa muhimu, na hiyo ni kanuni na sheria katika huduma ya wanadamu. Hata katika mtunzi wa Zaburi 133 mlango wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hapo kuna nguvu, kuna kanuni, kuna sheria. Lazima watu watembee kwa pamoja, lazima watu watende kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu atubariki. Amen.